Mahitaji yote ndani ya mfumo wa ekolojia yanaweza kupatikana ndani ya Tanzania as it is.
Yeah.
Kwa hiyo changamoto yetu kubwa na concern yetu kubwa ambayo ndo wewe inayokuhusu sana ni huu mto.
Mm.
Huu mto unaanzia milima ya Mau upande wa Kenya, na jinsi unavyoshuka kule kuja huku chini, wenzetu wana plans mbalimbali za kufanya maendelezo juu ya huu mto.
Ndio.
Kwanza wanataka kuzalisha umeme, lakini pili wanataka kuzuia maji kwa ajili ya umwagiliaji kule upande wa kwao.
Ndio.
Kwa in a worst case scenario, kama hizo project zote ambazo ziko karibu kama tano zikishafanya kuyazuia haya maji, sisi huku maji downstream, sisi ambao sasa ni end users, tutapata maji kidogo. Na hawa nyumbu kiikolojia movement yao inakuwa determined availability ya forage, majani na availability ya maji. Kipindi hiki utaona kule tutakapokuwa tunarudi Seronera tunapoenda Ngorongoro kumekauka sasa hivi. Sema tu bahati nzuri mwaka huu mvua zimenyesha, kumekauka. Kwa hiyo hawa wana move throughout the year kufuata haya mahitaji ya malisho na maji.
Yeah.
Sasa one of the permanent water source wakati wa kiangazi kuanzia mwezi wa 8, wa 9 mpaka wa 10 kuelekea wa 11 ni huku kaskazini na ni huu mto. Huku kuna microclimatic condition ni nzuri, kunakuwa na vimvua, majani yanakuwa available na maji haya ya kudumu yapo. Kwa hiyo ikianza mwezi wa 11 mvua zinaanza kunyesha kule kwenye short grass plains. Wana move tena kurudi kule. Kwa hiyo wanakuwa kule December, January, February, March mpaka end of April. Mvua tena zinaanza kuhama, zinaenda upande wa magharibi, kuna influence ya Lake Victoria, kwa wanaenda magharibi mwa hifadhi na Maswa Game Reserve. Kwa kule wanakuweko May, June, July. Kutoka kule kunaanza kuwa dry. Wanaanza kuja huku tena end of July, August, September, October to November wanakuwa huku kaskazini. Kwa muhimu sana ni haya maji yaendelee kuflow mwaka mzima.
Yeah. Tuko mto Mara, mto maarufu kabisa hapa Tanzania, ambao chanzo chake ni milima ya Mau kule Kenya. Kwa ni mto ambao unatoka Kenya unaingia Tanzania na unamwaga maji kwenye ziwa Victoria. Na mto huu ni mhimili mkubwa wa hifadhi ya Serengeti. Bila mto huu Serengeti haipo. Na kwa sababu kwa sehemu kubwa Serengeti hii ni mfumo mmoja wa ekolojia wa Tanzania na Kenya, na mto huu unatoka Kenya unakuja Tanzania. Kwa hifadhi ya Serengeti na hifadhi ya mto huu lazima tuifanye kwa pamoja sisi na wenzetu wa Kenya. Na kumekuwa na mto huu ni maarufu, wote tumeuona kwenye baadhi ya picha na video ambapo nyumbu wanavuka na wanyama wengine kwenda upande wa pili. Na ni sehemu muhimu ya mfumo wa ekolojia na mzunguko wa wanyama katika mbuga ya Serengeti na Masai Mara. Kwa hiyo sisi kama serikali kutokana na maneno maneno ambayo yamekuwepo, kutokana na taarifa tulizozipata kuhusu mipango ya ujenzi wa mabwawa kwa upande wa pili, na viongozi wetu, kwa maelekezo ya viongozi wetu, tulituma timu ya wataalamu kwenda nchini Kenya kuzungumza na wenzetu kwanza ili kupata ukweli, na tumepata taarifa za awali. Tunadhani jambo hili ni muhimu tuliongee wote, kwanza kama sehemu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini pia kama majirani, na kwa sababu kuna mifumo ya kimataifa inayo husiana na utumiaji wa rasilimali hizi za maji zinazovuka mipaka, transboundary water resources. Na sisi na Kenya tuna mkataba unaitwa protocol tulisaini mwaka 2013 wa matumizi ya mto huu wa Mara, kupeana taarifa mara upande mmoja unapoamua kufanya miradi, kufanya mipango ya pamoja ya uhifadhi na kadhalika. Kwa hiyo tutarudi na kuongea na wenzetu ili tuhakikishe kwamba ile misingi iliyopo kwenye yale makubaliano, kwenye ile itifaki inazingatiwa. Lakini pia mto Mara ni sehemu ya bonde la Ziwa Victoria, na uendeshaji wake kitaasisi upo chini ya mfumo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na kwenyewe ni jukwaa jingine la kuzungumza matumizi bora na sahihi ya rasilimali hii. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa sababu sisi ofisi ya Makamu wa Rais ndio tunakuwa na jukumu la kuratibu hayo mambo pamoja na wenzetu kwa kushirikiana na Wizara ya Maliasili, Wizara ya Maji, Wizara ya Afrika Mashariki na taasisi nyingine ambazo zinahusiana na mambo hayo. Kwa sisi kama serikali tutahakikisha kwamba maslahi ya nchi yanalindwa. Mto huu unaendelea kutiririka wakati mzima wa mwaka ili hifadhi yetu ya Serengeti ibaki na hadhi na heshima yake inayostahili.
Kwa kutambua umuhimu wa mto Mara na katika ziara yake kufika mpaka hapa ambapo ndiyo sehemu kubwa ambayo viboko wanavuka kwenda Masai Mara kila mwaka. Kwa hiyo namshukuru sana kwa hilo. Lakini la pili niseme sisi tunatambua sana umuhimu wa mto huu, mto Mara. Na ndio maana sisi kama serikali tunauangalia kwa jicho macho yote huu mto. Haturuhusu watu kulima, kuchafua mazingira na vitu vingine. Kwa hiyo na sisi pia bahati mbaya hatutafika huko kwenye daraja la mto Mara, lakini tumeweka uhifadhi mzuri sana wa upandaji wa miti katika mto Mara. Na mto huu una sifa kubwa sana kwenye dunia. Moja ndio hilo Mheshimiwa Waziri amesema, lakini la pili ni hilo la nyumbu kila mwaka kutumia kuvuka. Na watalii wanaokuja hapa Serengeti huwa wanapaki magari yao sana hapa na wanatumia muda mrefu kutizama nyumbu jinsi wanavyovuka. Kwa hiyo sisi kama serikali tunathamini sana na tutaulinda na tutautunza, na kipindi chote cha mwaka huwa unatiririsha maji kama mnavyouona. Na kwa sababu mvua zinaendelea kunyesha, pale kuna kivuko kama mnachokiona, magari huwa yanavuka, lakini sasa kutokana kuongezeka kwa maji yanashindwa, na kuna gari moja ile pale imepata breakdown kama mnaiona, haikuweza kuvuka. Lakini tutazungumza na wenzetu wa Senapa na chifu yuko hapa ili tuweze kuimarisha hicho kivuko, kwa sababu kama mlivyosikia kule bado sio Kenya, kule ni Tanzania, ni Tarime. Kwa hiyo bado watalii wanapenda pia kwenda kwenye wilaya ya Tarime. Kwa hiyo nataka niseme tu kwamba kama serikali ya wilaya tuko imara kuhakikisha mto tunaulinda na tunatunza mazingira yaliyopo.